Wanasiasa wa mataifa mengine wamefanikiwa kwa kutumia vurugu pamoja na maandamano kufanikisha malengo yao kwenye nchi hizo. Lakini kwa Tanzania hatuwezi kutumia njia hizo kwa sababu tumejaribu Oktoba 29 tumeshindwa, na wametokea maafa kwa wenzetu pamoja na kuharibu miundombinu ya nchi yetu. Ukiniambia ni washauri Chadema pamoja na viongozi wake, basi inabidi wabuni mbinu za siasa ambazo watawashawishi wananchi, kwa sababu mbinu za vurugu, maandamano zimeshindikana kwenye taifa letu. Mfano, Oktoba 29 walifanya vurugu lakini imeshindikana, na huko nyuma walijaribu kutumia hizo hizo mbinu za vurugu wameshindikana. Basi inabidi watumie mbinu zingine kutushawishi wananchi.
Yaani mimi naona tu viongozi, sijaona kiongozi wa CCM, wa Chadema wala Kafu ambaye kapoteza ndugu yake, ila ni sisi wanyonge tu, watu walia chini ndio tunalia na ndugu zetu, tumepoteza ndugu zetu. Kwa hiyo pia tunaomba viongozi wawe makini katika hili, wasiweze kutuchanganya sisi, kuzidi kutudidimiza sisi wanyonge. Kwa hiyo mimi naomba tu viongozi wawe na huruma na sisi pia. Umeona? Mimi naona msajili yupo sahihi kabisa kuandikia barua wale bwana, kwa sababu kama mtu mzazi ameona kabisa kwa mwanangu kuna kosa amelifanya, atakupa onyo. Endapo utakuwa hujatii sheria yake, lazima atakuadhibu. Kwa hiyo mimi naona msajili kama atakuwa amewapa onyo hawajamuelewa, inatakiwa sheria ifuate mkondo wake. Kwa sheria inasema nini, umeona, basi waadhibiwe kisheria.
Ningeomba vyama vya siasa hususani Chadema kuwa na uvumilivu. Kama Lissu ndo yuko ndani, ina maana haki yake kuwa ndani, ina maana isubiri mahakama itavoamua. Maana kila mmoja, sio yeye tu alikuwa kule ndani, wapo wengi tu, ila kwa kuwa sijui kwa upande wenu nyewe mnamwona Lissu ndo maarufu kwenu, ni mwenyekiti wenu, sawa, mna haki ya kumpambania, lakini sasa msibishane na sheria. Sasa kama sheria ije itolewe kwa sababu ya Lissu, tutakuwa sio haki na sio sahihi. Kiufupi uvumilivu, ndio maana kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Na sisi binafsi wananchi, sisi bwana tuandamane kwa sababu ya Lissu. Tukitaka hivyo basi tuandamane kwa wafungwa wote waachiwe, wachukuliwe dhamana waliokuwa kule, ndio tuseme hivyo. Lakini sasa sisi kama wananchi binafsi yetu sio tunataka amani kwenye nchi hii. Kama mtu yupo kule ujue ana changamoto, na hiyo changamoto mahakama yenyewe ndio inajua. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo.
Kwanza watoe ushahidi ya wananchi wengine wanalalamika hilo swala, waonekane kweli kwa wananchi wanalalamika kitu hivi, lakini hauwezi tu ukatoka kusema wananchi wanalalamika. Huo ushahidi inabidi kila kitu kiwe na ushahidi. Unabidi uoneshe hata hizo clip za wananchi wanalalamika jambo hili, jambo hili inakuwa iko, lakini huwezi ukasema kwa wananchi sehemu fulani wanalalamika iko hivi iko hivi, kumbe hapana. Inabidi hata mwananchi unaolambua jambo inabidi ulifanyie uchunguzi hilo jambo, kwa bwana iko jambo iko hivi, inabidi ufanye uchunguzi bwana, kwa bwana jambo fulani limetokea kweli, ile jambo lina ukweli, lina ukweli wake au lina uongo wake. Lakini tusikurupuke tu kutoka mtu anaamka tu asubuhi kapiga mswaki wake, au sio bwana, anakuambia bwana tutoke tu tukaandamane pasipo mwenyewe kufanya uchunguzi. Jiangalie, jitathmini mwenyewe kwanza kabla ya kufanya jambo, italotokea mbeleni itakuwaje? Shauri. Kwa mimi kama mimi kijana, mimi nashauri tusipende sana kufuata mikumbo ambayo haina maana yote. Yani kwa mtu kutoka kurupuka twende bwana hivi sio nzuri kwa kifupi. Kama kijana angalia kesho yako ikoje. Kwanza kwa kifupi mimi naona haijakaa sawa kutokana na madhara ya vurugu nadhani 29 imeonekana. Au sio bwana, kuna watu wa familia zao au sio bwana wamezikosa kupitia mambo ya maandamano. Kwa kifupi maandamano sio mazuri. Ushaelewa? Kwa maana kuna vitu ambavyo tu wewe mwananchi wa hali ya chini usipende kushawishika tu mtu anapokuja direct kukwambia jambo fulani pasipo kulifanyia yani uchunguzi wote. Inabidi wewe kama una akili zako, uwe mama uwe mbaba, hebu jaribu basi kudiscuss jambo na ulambua tu wana iko hivi, basi jaribu kuchambua hili jambo kweli lina ukweli ndani yake au halina. Usikurupuke tu kuna andamana na wewe kweli unaacha kuuza vitumbua maandazi, unatoka unaenda na ukuta janga huko ambao tofauti na ulivyotegemea. Kwa kifupi mimi naona maandamano sijui labda hizo vurugu wanazosema sijui baadhi ya watu sijui iko hivi haiko sawa. Ushaelewa? Mimi nadhani kwa kifupi tu, yani vurugu tu kwenye nchi hii sio nzuri. Tuangalie mambo mengine wewe.
Mimi kiufupi naweza nikasema so, yani kutoka kwa Lissu sio paka watu waandamane. Ni wenyewe tu kiufupi waweze kukaa vizuri viongozi wote, Basi waelewane, huyo mtu atoke. Sasa unavyoanza tukaandamana na mwisho wa siku kwa hiyo anatokea yale yale na mtu asitoke. Tayari tuko tayari tunazidi kupoteza ndugu na jamaa. Kwa hiyo hayo mimi naweza kusema kiufupi, waelewane wenyewe kwa wenyewe viongozi wa siasa, majambo yaishe ili yule mtu apate kutoka na raia walobaki raia wakae raia vile vile. Wananchi wenzangu, mimi kiufupi nasema tu, yani tusikubali kuweza kubebwa, yani kuhamasishwa na vitu ambavyo sisi vinatuzuru sisi, sio wao. Kwa hiyo kifupi tunazulika ni sisi. Tunavyoingia mtaani sisi, wao wenyewe peke yake wamekaa pembeni tu. Unaona, kwa hiyo hayo ni matatizo, changamoto tunazipata ni sisi. Kwa hiyo wao hata kama wanatuhamasisha sisi, lakini kifupi wenyewe sasa sisi tuna akili ya kujiongeza ili kujua tunaenda kuwazulika vipi. Kama zara tushayaona ni hayo yalopita.